Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni waziri mwenye mamlaka makuu, namzungumzia Mheshimiwa Musalia Mudavadi, amefunguka na kuonekana kumuunga mkono Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kulingana na Musalia Mudavadi ambaye ameweza kufunguka siku ya leo, ameweka wazi kwamba wana Kenya Kwanza ama viongozi wa Kenya Kwanza waache kumlaumu yule ambaye ni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na badala yake amewataka viongozi hao kuweza kutimiza ahadi zao. Kulingana na Musalia Mudavadi, anasema kwamba wakati ambapo wana Kenya Kwanza walipokuwa wakifanya kampeni waliweza kuahidi Wakenya ahadi chungu nzima, na kwa hivyo ni wakati wa Kenya Kwanza kuweza kutimiza ahadi hizo badala ya kuendelea kumlaumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ikumbuke kwamba serikali ya Rais William Ruto imekuwa serikali ambayo imekuwa ikiendelea kumlaumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambapo serikali hiyo imesema kwamba Uhuru ndiye chanzo cha Wakenya kuweza kuumia ama kudorora kwa uchumi wa Kenya. Lakini hii leo waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi ameweza kusisimua Wakenya mitandaoni baada ya kuweka wazi kwamba sasa Wakenya ama wana Kenya Kwanza waache kulaumu serikali iliyopita, badala yake waweze kutimiza ahadi ambazo walitoa kwa Wakenya wakati ambapo walikuwa wanafanya kampeni mwaka 2022. Ningependa tukuweza kupata hisia zako. Je, unafikiria kwamba matamshi haya ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi ni ishara kwamba sasa Musalia Mudavadi amejua kwamba mambo kwa ground ni tofauti, ama hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hii, ambapo wengi wa Kenya wanasema kwamba sasa Mudavadi amejua kwamba mambo mashinani yameharibika na Wakenya hawana imani na serikali ya Kenya Kwanza?